Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi haqa hamdi, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alkhiyarati min khalqi wa ala sahabati sadati lmukhtarina lisuhbati. Amma ba'd, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma za ziada Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ameukusanya umma katika kauli ya la ilaha illa Allah, mtume ambaye ameukusanya umma katika mafundisho ya kitabu cha Allah, mtume ambaye ameukusanya umma katika maelekezo yaliyotoka kwa Mungu muumba ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad ni mtume ambaye amekuja kutengeneza umma kwa ujumla wote uwe na maadili yaliyokuwa mazuri. Leo ndugu zangu, tunaendelea na darsa letu la hadithi, lakini tutaanzia katika ukurasa 64 katika hadithi ya Abadi ibn Tamim. An Abadi ibn Tamimi an ammihi annahu shukia ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam arrajulu alladhi, kutoka kwa Abadi ibn Tamimi kutoka kwa ammi yake, hakika yamsema shukia ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam arrajulu alladhi, lilipelekwa lalamiko kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam linalomuhusu mtu ambaye, lalamiko lilikwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini lilikuwa linamuhusu mtu ambaye yukhayalu ilaihi, alikuwa analetewa mawazo annahu yajidu shay'an fi salati, hakika yeye anapata kitu katika swala. Anapokwenda kwenye swala, basi wakati anaswali analetewa mawazo kwamba kuna kitu fulani hivi anapata. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema baada ya kupewa lile neno kwamba kuna mtu anapata mawazo kwenye swala, analetewa kwamba anakipata kitu. Wakala Mtume akasema la yantakil au la yansarif, shak, asiondoke hata yasmaa sautan, mpaka asikie sauti, au yajida rihan, au apate ushuzi. Utamwona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa anatoa mafundisho yaliyokuwa mazuri, yani shaka isikupelekee ukatoka kwenye swala. Almuradu, wanazuoni nasema walmuradu annahu la yakhruju min as-salati illa idha tahaqqaqa alhadatha, kinachokusudiwa ya kwamba yeye asitoke kwenye swala mpaka athibitishe kwamba kakosa udhu. Sasa isiwe tu mtu anadhania kwamba nimepata mawazo, mbona kama nimeshatoa vitu kuna kitu kimetoka. La, aendelee kuswali. Ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikizidi kukuelekeza na kukuhamasisha, fuatilia darsa zetu, lakini pia fuatilia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isiwezekane kabisa Muislamu unakaa kutwa mzima, siku mzima haujafuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima kwa kuyasoma au kuyasikiliza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha vizuri mno, amepambanua vizuri mno, na wanazuoni wao ndio wana maelekezo yaliyokuwa safi na yenye uhakika zaidi. Sisi tunakuhamasisha. Mtume anamwambia huyu mtu ambaye tayari mtu huyu kila akiswali analetewa mawazo kuwa anapata kitu kwenye swala. Mtume anamwambiaje? La yantakil, au alisema la yansarif hata yasma sautan, mpaka asikie sauti, au yajida rihan, au apate ushuzi. Tunaendelea na hadithi nyingine. Angalia Mtume swalla salama anavyotufundisha adabu. Adabu ni katika mambo ambayo Mtume swalla salama aliyaelekeza mapema, akayatengeneza tokea mtu mwenyewe anavyosafiri, anavyolala, anavyokwenda msalani, akatoa maelekezo na sio kutengeneza, akatoa maelekezo sahihi na yenye adabu, yenye tabia nzuri. Tunamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi inayofuata, an Abi Qatada ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Abi Qatada. Hii hadithi, haya maelezo ameyatoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema, idha bala ahadukum, Pindi atakapoenda haja ndogo mmoja wenu, mmoja wetu akakusudia kwenda haja ndogo, afanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fala ya'khudhanna dhakarahu biyamini. Allahu akbar! Asikamate kile chombo chake kwa mkono wake wa kulia. Nazungumza na wakubwa, dhakarau, asikamate kile chombo chake, ile ala yake asikamate kwa mkono wa kulia anapokwenda wapi? Anapokwenda msalani, akaenda haja ndogo. Leo utaikuta midume tunawaita wanaume ambao hawana mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanapitwa na hata watoto wadogo. Mtu anachukua anakwenda labda anakwenda mahala kuna kichaka, anachukua chombo chake, anashika mkono wowote, anasimama, anamwaga mali aliyonayo. Ni kufeli kukubwa sana kutomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho haya, kwa nini Mtume anasema asishike kwa mkono wa kulia? Tufuatilie inshallah, mbele tutaweza kuona kitu gani kinaendelea. Lakini akuishia hapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza tena, akasemaje? Wala yastanji biyamini, wala asichambe mtu kwa mkono wake wa kulia. Akachukua mkono wa kulia akatumia kwenda kufanyaje? Kusafisha sehemu aliyojisaidia. Asifanye hivyo. Mkono wa kulia ni mkono ambao muhtaram, unaheshimiwa na sheria zaidi. Kwa hivyo kila kitu Mtume swalla salama akakiweka kwenye mahala pake. Mkono wa kulia unacheza namba gani? Kauchezeshe namba hiyo. Mkono wa kushoto una namba yake. Kama unavyoona katika mechi, golikipa hawezi kwenda kucheza mbele, yaani golikipa akaenda mbele ndio akawa forward kule anakwenda kucheza, haiwezekani, na wote kwa sababu mpira goli halina mtu. Kwa hivyo mkono wa kushoto Mtume swalla salama amempangia namba maalumu, na ndiyo adabu. Mkono wa kushoto ufanye kazi ya kushika chombo chake anapokwenda haja ndogo, lakini pia ufanye kazi ya kuchamba, yani kusafisha sehemu aliyojisaidia. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume wa Allah tabaraka wa taala. Mtume huyu ni mtume ambaye anawafunza umma mzima. Hapa maneno haya kuwataja Waislamu, yani kaelekeza mtu akenda, mtu yoyote akenda haja ndogo, basi idha bala ahadukum, mmoja wenu. Ukiyaona mafundisho haya ni mazuri, endelea kuyabeba. Kwa sababu gani? Yatakusaidia. Kuna vitu utakosa kuvipata vyenye madhara. Kila mwisho Mtume swalla salama katika hadithi, na mimi namalizia hapa, akasema wala yatanafas fil inai, wala asipumulie katika chombo. Kama mtu atakuwa amechukua chombo, ima anataka kunywa maji au anakunywa chai au kitu chochote, asipumulie, asitoe zile hewa akapumulia kwenye kile chombo. Ukienda kwa madaktari, uzuri wetu Uislamu, Mtume Muhammad ndio daktari mkuu. Yaani kama unamtaka daktari nambari moja dunia nzima, basi mfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Mtume kwa vile ni daktari, alitoa zuio moja kwa moja kwamba mtu asipumulie kwenye kile chombo anachokitumia, wala tanafas fil inai, wala asipumulie mtu katika kile chombo. Kuna mambo gani ambayo atapata? Tunajua baadhi ya watu na watu wengine hawafahamu, lakini hewa ambazo tunatoa ndani zinakuwa ni hewa chafu. Sasa hewa chafu ukishapumua inaingia kwenye kile kikombe, matatizo yanakuja kidaktari, na mimi sio daktari, siwezi kusema lolote, lakini Mtume ameziwia kabisa, wala yatanafas fil inai, wala mtu asipumulie katika chombo. Tuishie hapo, nifuate katika darasa zinazokuja mimi na wewe, ili tuweze kumsoma Bwana Mtume swalla salama alau kwa kusikiliza kutoka kwa ulama zetu wakiwa wanapapatua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.